Polisi walipata bunduki moja, risasi tano na vifaa butu vinavyokisiwa kutumiwa na genge hilo la majambazi kuhangaisha wenyeji wa eneo hilo. Kamanda wa polisi wa eneo hilo James Mugera aliyekuwepo katika eneo la tukio amepongeza hatua ya polisi ya kukabili suala hilo la utovu wa usalama. Huku hayo yakijiri, yamkini wakazi 30,000 wanakabiliwa na baa la njaa katika eneo la Ganze. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Jafeth Nzaro amesisitiza haja ya suala hilo kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Kwingineko, kaunti ya Trans Nzoia imekamilisha ununuzi wa ardhi unaonuia kujenga hospitali na kituo cha basi. Mradi huo uliogharimu takriban shilingi milioni 180 unalenga kupunguza msongamano wa wagonjwa unaozidi kushuhudiwa katika vituo vya afya kama vile hospitali ya mkoa wa Kitale.
Trans Nzoia mzima tunayo theater tatu kwa miaka 53. Na ni za kitambo sana. Kwa hospitali yetu ya rufaa tutakuwa na theater 8.
Ukiachana na hayo, zaidi ya Wakenya 770,000 walalahoi wamenufaika na mradi wa kisasa wa kusambaza fedha ulioanzishwa na serikali mwaka 2014. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa masuala ya kijamii na usalama Susan Mochache, serikali hutumia shilingi bilioni 18 kila mwaka katika mpango wa kuwasaidia wazee wasiojiweza na mayatima. Ni mafanikio ambayo mkurugenzi mkuu wa Ahadi Kenya na kiongozi wa kampeni dhidi ya Funza Stanley Kamau ameipongeza licha ya kupinga mradi huo awali.
For the last few years, I've been a very big critic of this program, but I'm happy to report today that Ahadi Kenya has worked very closely with the administration, and most of the people that we had listed as needy have already been enrolled in the program.
Na hatimaye familia moja kutoka kijiji cha Mumbo katika eneo bunge la Maragua inaomba wahisani kuingilia kati swala wanalolitaja kama kuvamiwa na mapepo. Haya yanajiri baada ya James Kahara alipong'atwa na nyoka. Tangu siku hiyo, Kahara hujipata akitambaa mchangani kama nyoka huku akitoa sauti kama ya nyoka, hali ambayo imewaacha wengi vinywa wazi wasijue la kusema. Juhudi za familia za kumpeleka mwanao hospitalini kwa matibabu zaidi zimegonga mwamba, huku vilio, huzuni na jitimai zikiwa ndizo chakula cha kila siku kwa familia hiyo.
Nikamkuta akilia kama nyoka, kama bi. Nikaomba, nikajaribu kuomba, nikashindwa. Hata kutoka leo saa hii. Mama yake akatumania mimi asubuhi. Akasema Wanjiku kuja. Nikakuja hapa, nikamkuta akienda kama nyoka.
Daniel Wanjala, Nipashe Wikendi.